Wakazi na wanabiashara huko Kajiado wanalalamikia kile wanachotaja kwamba ni wizi wa mchana peupe kufuatia upungufu wa mafuta mji wa Ilbisil na viunga vyake.
Hii ni baada ya mafuta ya petroli kaunti hiyo kufikia shilingi 250 kwenye vituo fulani vya kuwekea mafuta.
Hii ni kinyume na agizo la mamlaka ya udhibiti wa kawi EPRA nchini la kuuzwa kwa mafuta kwa shilingi 179 senti 30 kwa lita kwenye kaunti za metropoli na vilevile Nairobi ikiwemo pamoja na Kajiado ndani yake.
Kwa siku mbili mtawalia tangu serikali kuondoa ruzuku ya mafuta ya petroli, vituo vingi vya kuwekea mafuta mjini Kajiado na haswa eneo la Ilbisil vimeshuhudia uhaba wa mafuta kiasi cha haja.
Tuko na shida mingi leo Bisil ya mafuta, mafuta imepanda zaidi, inabidi tulale Bisil na hatujui mahali ya kulala, hakuna pikipiki inaenda, hakuna magari inaenda.
Kufikia asubuhi ya leo Jumamosi, ni kituo kimoja tu kilichokuwa na bidhaa hiyo muhimu mji mzima wa Ilbisil na maeneo kadhaa ya kaunti ya Kajiado, lakini bei yake ikawa ni ya kutamausha, shilingi 250 kwa kila lita ya mafuta, foleni ndefu zikishuhudiwa.
Hapa tuko na shida mingi sana sana. Mafuta saizi ni 250 na kuna hii petroli moja peke yake, hizo zingine zimeisha kabisa, na unaona hii jam na hao watu wanategemea tupeleke porini, inabidi walale wote huko kwa sababu hakuna mafuta.
Uhaba upo, lakini kinaya ni kwamba kila mteja ananunua lita zisizozidi 10. Waendesha bodaboda na wakazi wanapanga foleni ndefu kununua bidhaa hiyo hatari kwa chupa, hali ikiwa sawia huko maili 9 na Nkatatoeki kwenye barabara ya Namanga. Sasa wanaitaka serikali ya Ruto kutimiza ahadi zake za kupunguza bei ya mafuta,
Kwa hivyo tunaomba serikali yetu especially huyu Hustler mwenzetu ambaye tumemchagua ashughulikie hii mambo. Hata imekuwa hii ndio wasi kuliko hata chakula. Kwa hivyo tunaomba serikali iingililie kati. Saa hizi mafuta ni 250.
Hatuangalia mambo ni ngumu, kiangazi ni mbaya, tunahangaika, tunataka kubeba maunga ya ng'ombe, hatuna uwezo, pesa hakuna, tena mafuta imepanda. Kwa hivyo hata hatuwezi enda nyumbani, hatuwezi kuenda kuona watoto, tafadhali utuangalilie.
wakilaumu serikali kwa kufumba macho wakati gharama ya maisha inapanda zaidi, huku wakishangazwa na hatua ya rais kuondoa ruzuku ya mafuta. Brian Obuya, NTV.